Karibu katika MCL Matukio na kuletea muktasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya Tanzania leo Jumatatu ya Mei 14 mwaka 2018. Kukuletea habari hizo, jina langu ni Alex Malanga. Mcheza filamu Elizabeth Michael maarufu kama Lulu amebadilishiwa kifungo na sasa atatumikia adhabu hiyo akiwa nje, yani kifungo cha nje. Akizungumza na MCL Digital leo, ofisa habari wa jeshi la magereza Lucas Mboje amesema Lulu amebadilishiwa adhabu na atatumikia kifungo cha nje kwa amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam.
Lulu kwa sababu ni moja ya wafungwa walionufaika na msamaha wa rais. Baada ya msamaha wa rais alitakiwa atoke mwezi wa 11 mwaka huu tarehe 12. Lakini kwa amri ya mahakama kwa kutumia kifungu nilichokitaja cha community service ametoka tarehe 12 mwezi wa 11. Ataendelea kuhesabika kama mfungwa mpaka hiyo tarehe 12 mwezi wa 11, lakini badala ya kuwa gerezani atatumikia kifungo chake adhabu kwa kufanya huduma ya jamii.
Lulu alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela Novemba mwaka 2017 baada ya kupatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia msanii mwenzake Steven Kanumba. Kufuatia kuendelea kushamiri kwa matukio ya kupotea, kupigwa risasi na kutekwa kunakofanywa na watu wasiojulikana, mbunge wa Rombo Joseph Selasini ametoa wito kwa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ kupitia kitengo cha upelelezi kusaidia jeshi la polisi kuchunguza matukio hayo yanayoliharibia sifa njema taifa. Selasini ameyasema hayo wakati alipokuwa akichangia mjadala wa kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2018-2019 leo jijini Dodoma.
Inaonyesha kwamba katika nchi yetu kuna viashiria niseme vya kigaidi. Ninaliangalia tukio la Kibiti, ninaangalia matukio ya watu kupotezwa na watu wasiojulikana, ninaangalia matukio ya kupigwa risasi kwa watu mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni dalili kwamba kuna udhaifu mkubwa sana wa kitengo cha upelelezi katika jeshi la polisi. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba mkuu wa majeshi na jeshi lenyewe kuangalia uwezekano wa kutumia military intelligence kusaidia jeshi la polisi ili matukio haya ya aibu katika nchi yetu yaweze kupunguzwa na kuondoshwa kabisa.
Takwimu za idadi ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani zinaonyesha wavulana ni wengi zaidi kuliko wasichana, japo wasichana wapo hatarini kupata magonjwa ya zinaa ikiwamo ukimwi, kwa mujibu wa utafiti wa idadi ya watoto uliotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Idadi ya wavulana ni asilimia 76 ya watoto wote waliohesabiwa mchana, wakati wasichana wakiwa ni asilimia 24. Hayo yameelezwa na ofisa wa shirika linalohudumia watoto wa mtaani la Railway RCO, Frederick Mbise, wakati akitoa matokeo ya takwimu za utafiti huo.
Inahitajika hasa hasa programu au huduma ambazo zitawahudumia kuwafikia hawa watoto, kwa sababu wengi unaweza kukuta wanafanya hivyo ili waweze kusurvive tu mtaani, lakini sio kitu ambacho wangependa wao wenyewe kujihusisha, na wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa magonjwa ya zinaa na hata kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi ya VVU.
Na katika michezo na burudani, wabunge wamewapongeza mabingwa wapya wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara mwaka 2017-2018 timu ya Simba Sports Club kwa aina yake, huku wabunge watatu wakionyesha vioja ndani ya ukumbi. Tangu walipowasili ukumbini jijini Dodoma kwa mwaliko wa spika wa bunge Job Ndugai, mabingwa hao wamewateka wawakilishi hao wa wananchi na kujikuta kila wakati wakiwataja. Hali ya ukumbi ilibadilika kipindi cha maswali na majibu kilipomalizika na ukawadia wasaa wa kutambulishwa wageni mbalimbali wakiwamo mabingwa hao mara baada ya mwenyekiti wa bunge Najma Giga kuitambulisha timu hiyo ya Simba ukumbini hapo. Ukumbi ulilipuka kwa shangwe.
Naomba niwatangaze wageni waliopo bungeni asubuhi hii. Kwanza ni wageni wa Mheshimiwa Spika ambao ni viongozi 10 na wachezaji 48 wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2017-18 ambao ni Simba Sports Club.
Simba oye! Simba oye!
Simba Z.
Simba, Simba. Taarifa, taarifa. Taarifa mwenyekiti. This is Simba. Taarifa.
Kuhusu taratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Simba, Simba,
Mheshimiwa.
Kuhusu taratibu.
Simba, Simba. This is Simba. Taarifa, taarifa mwenyekiti, taarifa.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwana Spoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.